Hili neno kwamba ma'muman, hali ya kuwa ni mwenye kuongozwa, maana yake hali ya kuwa ni mwenye kumfuata huyo imamu. Au ukasema iktidaan, hali ya kuwa ni mwenye kumfuata huyo imamu, ni mwenye kufuata, maana yake unamfuata imamu. Tumeelewana vizuri hapo? Lakini ukasali usalli fardha al-ishai lillahi ta'ala, Allahu akbar, kwa kuwa haukuweka maamum, maana yake wewe unasali mwenyewe. Tumeelewana? Kwa sababu hata katika msikiti tutakuja kuona baadaye tutakaposoma masala ya masharti ya kufuata jamaa au masharti ya jamaa, tutakuja kuona wakati mwingine unaweza ukasali na mtu msikitini, wewe ukadhani kwamba maamuma wewe na maamuma yeye wote mnamfuata imamu wewe mmoja, lakini kumbe maamuma mwenzio yeye anasali na nyinyi, ilhali nia yake hamfuati imamu wenu. Tuko pamoja au nirudie tena? Yawezekana ukaingia msikitini kusali, mnamfuata imamu, wewe dhana yako maamuma wewe unayemfuata imamu wa mbele na maamuma aliyokuwa kuliani kwako, wote mnamfuata imamu mmoja, sawa sawa. Lakini kumbe yawezekana yule anayesali kuliani kwako, yeye ile sala anasali kivyake, wala hamfuati yule imamu aliyokuwa mbele, lakini mnakwenda wote. Kama mmepishana kidogo tu kwenye kurukuu, naye karukuu, kwenye kuinuka naye kainuka, kwenye kwenda kusujudu naye kaenda kusujudu. Vipi mfano wake? Mfano wake ni kwamba tutakapokuja kusoma katika masala ya kufuata jamaa au masala ya jamaa, tutakuja kuona kule kuna baadhi ya vigezo anavyotakiwa maamuma kuvihakiki kwa imamu wake. Kuna mambo anayotakiwa kuyahakiki kwa imamu wake, kuna mambo akiyajua usahihi wake anafaa kumfuata imamu. Kuna mambo akijua kutokuwa sahihi kwake hafai kumfuata imamu huyo. Mfano, maamuma anapomfuata imamu ahakiki usahihi wa kusoma kwake Suratul Fatiha, kwa sababu tutakuja kuona katika nguzo za leo, nadhani Suratul Fatiha ni nguzo kuanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka kule wala dhalin, sawa sawa. Maamuma anapomfuata imamu wake, ikatokezea maamuma amekuja hapa ni mpita njia, ameingia kusali kwa sababu watu wako wengi wanasali, na yeye pia akaunga tena, anafanyaje? Anafuata ile jamaa. Alipofunga swala, imamu wake huku ni swala ya jahara, swala ya sauti, magharibi ama isha ama alfajiri, na yeye kashapanga swafu tayari, yuko labda swafu ya tatu, swafu ziko pengine saba na kuendelea. Imamu alipoanza kusoma ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, akasema labda akafika sehemu pengine tuchukulie kwamba siratal ladhina an'amta alaihim, akasema labda siratal ladhina an'amtu alaihim. Sawa. Kwenye Qur'ani makosa yamegawanywa mara mbili, kuna lahnul jali na lahnun khafi. Yani kuna makosa ni almukhil bil maana, yenye kuharibu maana yenyewe kabisa ya msamiati au maana ya sura, na kuna makosa wala hayaharibu maana, lakini tu katika matamko ni makosa. Sawa. Sasa mtu akaleta kosa ambalo linaharibu maana yenyewe. Qur'ani inasema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu umefanyaje? Umewaneemesha. Sawa sawa. Wewe unamfuata imamu humjui, umemkuta katika msikiti maturuku wa njiani kama hivi. Ulipofunga sala mmeanza wote, lakini kufika sirata alladhina an'amta alaihim, ukamsikia anasema sirata alladhina an'amtu alaihim, tayari ushajua kwamba imamu huyu kisomo chake cha suratul Fatiha sio sahihi. Kwa kule kujua kwamba imamu huyu alhamdu yake sio sahihi, maana yake kwamba kaharibu nguzo. Kama ameharibu nguzo, maana yake swala yake haisihi. Wewe ukimfuata ilhali unajua hilo, swala yako wewe pia imeharibika. Tuko pamoja?
Sasa ikatokezea maamuma kama huyu kwamba ndani ya sala akagundua kwamba imamu amechabanga, alichokisoma hapa hata hakipo, na hii ni nguzo. Kwa kuwa akashajua kwamba imamu wake ameharibu nguzo, manake yeye hatakiwi kumfuata yule imamu, sawa. Lakini pengine akaangalia mazingira, kwa hapa nilipo mpaka nikisema nitoke, kutoka kwake ni mtihani moja. Ama yaweza likatokea pengine jambo ambalo likaleta taharuki katika kule kutoka kwangu hapa, nikatafute huko nyuma nifunge swala yangu peke yangu, kwa sababu ikiwa imamu mwenyewe ndio huyu, je, mamumu akoje? Imekuwa kama mkasa yule bwana mmoja alikwenda ugenini, akatoa salamu, akamkuta muadhini katika ule msikiti anaadhini, lakini huko ameshika karatasi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ameshika karatasi yake. Ikampa tabu, huyu mbona anaadhini kwa kuangalia kwenye karatasi? Ikabidi amtafute kadhi wa maeneo yale, akaulizie lile jambo, hii imekuwaje kwamba adhana pia mtu anaangalia kwenye karatasi? Akaulizia kadhi kwa akaelekeza, nenda sehemu fulani utampata. Kafika pale, kapiga hodi, kaingia ofisini kwa kadhi. Alipofika pale akamtolea salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi katoa notebook yake kwanza, anapekua, akapekua, akaipata, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ikawa tayari kashapata jawabu kwamba kumbe atakavyo wenyewe salamu yenyewe pia ukimtolea kujibu mpaka apekue kitabu. Kwa hiyo ni sawa sawa ile muadhini naye kwa adhana yake kuangalia kwenye. Sasa yawezekana maamuma kama huyu yuko katikati ya sala akajiuliza, hapa nikitoka, ikiwa imamu mwenyewe ndio huyu, je, nikitoka nitaeleweka au nitazidi kuharibu swala za watu wengine? Na kwa sababu sina dharura kubwa, masala ni kumfuata tu, akaamua afungue swala yake, aanze na upya kuswali katika mazingira kama hayo, ili asiwachanganye watu. Akaona kwamba hapa kwa kuwa swala yetu ni moja, kinachotofautiana ni kwamba mimi sitonuia kumfuata huyu, lakini na mimi naswali swala hii, usalli fardha al-ishai lillahi ta'ala, akafunga swala yake. Kwa hiyo huyu akawa anakwenda kama vile mnavyokwenda nyinyi, lakini nia yake si yenu nyinyi. Tumefahamiana? Kilichomtofautisha nini hapa ni nia, kwamba aliponuia yeye hakusema ma'muman. Mwanzo alisema, lakini alipogundua kwamba imamu hastahiki kuwa imamu wake, akafungua akaanza na upya, akaisema ile usalli fardha al-ishai lillahi ta'ala, akaendelea. Kwa hiyo na wewe pia inawezekana ukawa unasali nyuma ya imamu kwa kukosa ile neno ma'muman, na wewe ukawa unasali unamfuata imamu, lakini maana hauko katika swala ya jamaa. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo tuongeze hichi kitu na
Samahani, sio bado. Hupasi kumkhalifu
upasi
imamu, yaani una nia yako, lakini sisi tunakuona kama una wewe unamfuata kama wengine, hupasi kutofautiana naye.
Ni swali lomuuliza.
Swali nauliza.
Okay. Inabidi niulize kama ni swali. Anasema, je, hupaswi kumkhalifu imamu kwa kuwa nia yako shabadilika? Nimelijibu hapa ndani ya maelezo yangu hilo. Nimesema huyu akagundua kwamba imamu aliyokuwa naye hastahiki yeye kufanyaje? Kumfuata. Kwa hiyo akafungua sala akaanza na upya. Sawa? Pale aliponuia na upya, lakini anasali ile nia yake mpya, anawafikiria na hawa wanaomzunguka pembeni, ili nisiwachanganye na hawa nao wakapata tabu. Akawa anahakikisha kwamba na yeye nguzo zake anazitekeleza kwenda na move ile ile ya imamu, lakini hamfuati imamu. Si tumeelewana? Yaani anakwenda na move kama ya imamu, lakini hamfuati imamu. Ni sawa sawa tuna wakaingia watu hapa wakafunga sala, wanaswali sala, tumezoea kusema salatu safari, kwamba hawa wako safarini wanapita njia. Walipoingia masjidi wakaamua kusali kukusanya, manake sawa. Walipofunga Sala wanasali pale, waliochelewa kusali wakiingia wanajuaje kama hawa ni wasafiri? Hawatojua. Kwa hiyo kama wamekwenda kufunga sala nyuma yao, ina maana imamu atawaambia, nyinyi bwana tokeni bwana, sisi wasafiri huku msitunge. Atawaambia? Ina maana ataendelea na sala, ila hali kumbe hawa wanakusanya kulipa pengine na pengine magharibi wanalipa labda adhuhuri na alasiri ambao hawakuziswali mchana, ndio wanalipa saizi. Wewe unaswali magharibi, imamu wako anaswali adhuhuri pengine analipa au alasiri, wewe unaswali magharibi. Kama wewe haukujua huyu ni msafiri, ina maana utamfuata tu nyuma yake, akifika sema akitoa salamu, wewe utamalizia pale pabakia. Ndio mfano wake ni hivyo. Ila ukijua kwamba huyu ni msafiri anapunguza, na wewe ukaamua kumfuata, ilhali tungo ya swala zenu zinatofautiana, itakuwa mwenyewe umejiingiza katika chaka lisilokuwa la kwako. Nadhani nitakuwa nimekujibu. Kwa hiyo tumesema tujazie hapo kwamba pale unaposema kwamba usalli fardhu al-ishai, ongeza na hilo neno ma'muman, hali ya kuwa ni maamuma, kwa sababu sisi tunaokusanyika tayari imamu tunaye mbele. Imamu yeye kama imamu hana ulazima wa kusema kwamba imaman, tumeelewana? Na hana ulazima kwa sababu kama hivi hivyo kuna watu wanaswali mmoja mmoja, sawa sawa, wameanza kusali ilhali wao sio maimamu. Katikati ya sala yao akaja maamuma anaingia na mgusa kibega, kama tulivyozoeshana. Mtu anagusa, anakugusa kibega, manake nipo nyuma yako hapa. Tumefahamiana? Niko nyuma yako, akafunga swala. Ina maana imamu atabadilisha imamu nia yake? Atabadilisha, ataendelea. Kwa maana wewe sasa, kwa sababu jamaa haitengenezwi na imamu, shote ujue hilo pia, tutakuja kuliona mbele. Jamaa anaitengeneza jamaa sio imamu. Anaitengeneza jamaa ni nani? Maamuma aliyekuja nyuma. Sawa sawa. Imamu yeye swala yake sana swali mwenyewe peke yake, kwa hiyo yeye hana shida, ila wewe unayekuja nyuma ndio unamwambia, unampa mamlaka ya kukuongoza. Kwa hiyo wewe sasa ndio sheti uwe na kibali au lazima uwe na kibali kinachokupa mamlaka ya kukubaliwa kwamba wewe sasa unaongozwa na huyu. Kibali unajigea mwenyewe katika nia yako. Salli fardh al-isha ma'muman. Tumeelewana? Nimetaja neno masala ya kugusana katika bega. Imekuwa ni ada na ni mazoea, lakini mara nyingi wenyewe watu wa fiqh au watu wa sheria wakituelekeza, inapendeza wewe ukikaa nyuma ya mtu unataka kuunga sala kwa kumfanya yeye ndio imamu wako, wewe toa sauti tu, yeye atajua kwamba kuna maamuma. Na ndio maana pale ukaambiwa kwamba anaposimama imamu, ikiwa maamuma ni mmoja, anatakiwa asimame wapi? Karibu na yeye kuliani kwake, nyuma kidogo tu. Akija maamuma wa pili atasimama wapi? Kushoto kwake. Alafu baada ya hapo, aidha imamu atasogea mbele, wale wasogeleane karibu, au wale maamuma wenyewe watarudi nyuma kuungana pamoja kutengeneza swafu. Kwa nini yule wa kwanza akaambiwa asimame hapa? Kwa sababu ya msaada wa kujua kwamba sasa wewe bwana uko nyuma umefungiwa tela unalivuta. Kwa hiyo hakuna haja ya kumgusa bega. Wewe pale ukisimama pembeni yake tukasema Allahu Akbar, yeye kasikia tena anajua kwamba kuna mtu ananifuata. Tumefahamiana vyema? Lakini ile kumgusa bega mtu aliguswa bega akageuka, unasemaje? Na iko ndani ya swala. Wengine wameingia kwenye Uislamu wageni. Kwa mtu kwenye Uislamu mgeni kaingia mahala, kakuja kaja sehemu anafunga sala na swali, kaja mtu kamgusa nyuma bega. Hapo mgusa bega akageuka, unasemaje bwana? Mimi nakugusa nikufuate wewe imamu wangu, sasa mimi nasemaje tena? Tumeelewana vyema? Kwa hiyo tunaendelea leo nguzo yetu ya tatu. Anasema athalithu, nguzo ya tatu, takbiratul ihrami, ni takbira ya kuhirimia sala. Sawa? Wahia, nayo hiyo takbiratul ihrami ni kusema Allahu akbar. Ndio takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala. Tumefahamiana vyema? Falau madda alifal jalala, lau alivuta ile alifu iliyokuwepo katika tamko la utukufu, tamko la jalala, tamko la Allah lile Allahu akbar, hii Allah sawa, ndio lafdhul jalala. Tumeelewana? Kwa lau aliivuta ile alifu iliyokuwepo katika tamko la utukufu, tamko lile la Allah, faqala, akasema Allahu akbar. Ya kwanza hiyo, akasema Allahu akbar. Tumeelewana? Weka pembeni hiyo. Au madda alha almadhmumata, au aliivuta he yenye dhamma, aliivuta hatta tawallada minha wawun, alivuta kwa kiasi ambacho mpaka ikazalika na wau kwa kule kuvuta kwake. Faqala, akasema Allahu akbar. Ya pili hiyo, sawa. Ya kwanza akasema Allahu akbar, ya pili anasema Allahu akbar. Tumeelewana uzuri? Nayo pia iweke pembeni. Au ata biwawin, au akaileta wau qubaila alifi akbara, sawa, kabla kidogo ya alifu ya akbar, manake mkabala wa alifu ya akbar. Faqala, akasema Allahu wa akbar. Tumeelewana uzuri? Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya kwanza Allahu akbar, kaivuta hamza ya kwenye lafdhul jalala. Ya pili akaivuta he hata tawallada minha wawun, mpaka ikazalikana wau kutokana na huko kuvuta kwake, akasema Allahu akbar. Ya tatu akaongeza wau baina ya Allahu na akbar, yani kabla ile hamza ya akbar akaweka wau, kwa maana akasema Allahu wa akbar, sawa. Au ashba'a nasba ba'i akbar, au akaishibisha fatha ya be ya akbar. Tukisema kuishibisha maana yake ni kuivuta, tumeelewana? Kuijaza, tumeelewana? Kwa hiyo au akaivuta nasba, yani fatha ya be ya akbar, hatta tawallada minha alifun, mpaka ikazalikana hapo alifu kutokana na huko kuishibisha kwake hiyo be ya akbar. Faqala, akasema Allahu akbar. Tumezielewa hizo nne. Ya kwanza Allahu akbar, ya pili Allahu akbar, ya tatu Allahu wa akbar, ya nne Allahu akbar. Yoyote katika hizo akiitumia moja wapo katika hizo nne, kitabu kinasema au mwenye kitabu anatuambia lam tasihha salatuhu fil masaili al-arba, haitosihi sala yake katika masala haya manne. Tupo takbiratul ihram, tumeelewana vizuri? Ile takbira ya kwanza ukaanza Allahu akbar, sala yako haijafanyaje? Haijasihi. Au ukasema Allahu akbar, sala yako haijasihi. Au ukasema Allahu akbar, sala yako haijasihi. Au ukasema Allahu akbar, sala yako haijasihi. Tupo? Maana ya kusoma kama tupo wenye takbira hizi tuzibadilishe. Tumeelewana uzuri? Ule udhuru wa kusema wakati mwingine kwamba si hatujasoma maamuma, udhuru ule mjini haupo. Mjini kuna walimu tele wamejaa. Teknolojia leo kuna vitabu tele vinaandikwa. Ukisoma vitabu vya Kiswahili hakuna hata kitabu kilichoandikwa na mtu fasaha wa kuandika na anayejua sala akakuandikia moja katika hizi nne, akakuandikia Allahu akbar au Allahu akbar au Allahu akbar au Allahu akbar. Hawezi kuandika yeyote katika hizo, atakuandikia Allahu akbar. Sawa sawa. Haya, akasema wala tadhuru ziyada, na wala haidhuru ziada, manake haidhuru kuzidisha, ndiyo maana yake.
Ziada ambayo la tamna'u lisma, ziada ambayo kwa hiyo ukasema Allahul Akbar, anasema hiyo ziada hiyo haidhuru. Au ukasema Allahul Jalilul Akbar, umeona kilichoongezeka hapo, Aljalilul, badala ya kusema Allahu Akbar ukasema Allahul Jalilul Akbar. Kwa nini kule kwenye Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa nini kule kuwe hakusihi sala ukitumia moja katika zile, lakini hapa tunaona kwamba Allahul Akbar haina shida, Allahul Jalilul Akbar haina shida. Kwa nini? Kwa hili neno ulisema hapa, wala tadhuru ziyada, na wala haidhuru ziada ambayo la tamna'u lisma, haizuilii chochote katika lile jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Allahu Akbar sio jina la Mungu, jina la Mungu ni Allahu Akbar. Na wenyewe katika watu wa lugha kuna baadhi ya maneno ukiyasema na maana umebadilisha. Mfano hiyo ukisema Allahu Akbar, ukisema hivyo tafsiri yake kwa watu wa tajwidi wanakuambia kwamba hii Allahu Akbar, wao wanakurudishia katika asili yake kwamba hizi ni hamza mbili, sawa? Manake ni Allahu Akbar. Ikiwa ni hamza mbili Allahu Akbar, manake ile aya kwanza ni sawa sana kuuliza, je, Mungu ni mkubwa? Si tunaelewana hapo? Allahu Akbar ni sawa sana umesema kwamba je, Mungu ni mkubwa? Sasa wewe una swali afu unauliza Mungu ni mkubwa, inakuwaje hilo swali? Tumeelewana vizuri? Au ile ukasema Allahu wa Akbar, Mungu na Akbar, maana Mungu ni mwingine na huyu Akbaru pia ni, maana ushasema miungu iko mingapi hapo? Maana kuna Mungu kama Allah, alafu kuna huyu Mungu mwingine, huyu anaitwa Akbar. Tusirudi kwenye wale tena wanaoabudu visivyoabudiwa. Sawa? Kuna watu wanaabudu visivyoabudiwa. Kuna watu hawali nyama ya ng'ombe, si ndio? Ukiwekea nyama wanauliza nyama gani? Ukimwambia ng'ombe, siwezi kumla Mungu mie. Mwanadamu unakula Mungu wako. Sawa sawa. Kuna wengine wanaabudia mawe, wanaabudia sijui milima, kila mmoja anachaka anachoabudia. Lakini sisi huku la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kuna maneno kama ukiachukulia mzaha kwenye kuyatamka, unajikuta kwamba umejitoa katika tamko sahihi na kwenda katika maana isiyokuwa sahihi na ukaiharibu swala yenyewe. Sawa. Na kwa nini kama zungumzia haya katika takbiratul ihram? Kwa sababu takbiratul ihrami ni nguzo. Tumeelewana? Hakuna tofauti ya takbira katika sala. Ile ukisema Allahu Akbar ya hapa na pale utakaporukua Allahu Akbar, utamkaji ndio ule ule, lakini nafasi zake zile katika sala ni tofauti. Hizi takbira za intiqalati hizi ni sunna, lakini ile takbira ya mwanzo ile Allahu Akbar ile ya kwanza ikaitwa takbiratul ihrami, ile ni nguzo, na imeitwa takbiratul ihrami kwa sababu inaharamisha baadhi ya mambo ya halali ambayo nje ya sala unaweza kuyafanya, lakini kwa kuipiga takbira ile uruhusiwi kuyafanya: kuongea, kula, kunywa, kukimbia, kuhangaika, kutoelekea kibla. Si tunaelewana vizuri? Ile ukisema tu Allahu Akbar, maana yake mimi sili hapa, umemwambia, maana yake umetoa taarifa, ni haramu kwangu kula, haramu kunywa, haramu kuniongelesha, haramu kugeuka geuka, haramu kukimbia, haramu kufanya mazoezi hapa, haramu kufanya hivi. Unayotakiwa wewe kufanya ni yale ambayo yanabeba maana ya swala yenyewe. Ndio maana ikaitwa takbiratul ihrami. Sawa? Ukisoma katika definition ya watu wa lugha wanapozungumzia sala ni nini, wakasema sala ni vitendo na maneno ambavyo mwanzo wake ni takbira na mwisho wake ni salamu.
Kwa ile sala, ile takbira ya mwanzo ndio takbiratul ihrami, maana yake ndio sala inaanza, na ile salamu utakayotoa mwisho maana yake sala imefanyaje? Imemalizika. Kwa hiyo kipande hiki kuna vitu hauruhusiwi kuvifanya, lakini ni halali kwako. Ndio maana takbira hii ikaitwa takbiratul ihrami, na ndio maana ukaambiwa maneno yote haya. Kwa maana takbira hii ukiharibu, umeharibu sala. Tumeelewana vyema? Kwa sababu ukiambiwa faradhi ndio masala ya kuambiwa nguzo. Tumeelewana? Faradhi maana yake jambo hilo ikikosekana chochote katika hayo ambayo uliambiwa ni faradhi. Tumeambiwa faradhi ziko 17. Tukizimaliza hizi ukazijua, ukiharibu yoyote katika faradhi hizi 17, yoyote ukiharibu ama ukaiacha, swala yako haijafanyaje? Haijasihi. Utakuja kupewa hukumu huko mbele. Kuna kingine ukaambiwa swala yenyewe uanze upya kabisa, kingine utaambiwa ufanye hivi ili swala yako iswihi, kingine utaambiwa irudie hapa sehemu fulani. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo tuzingatie haya matamko manne yasiyofaa, tusije tukayatamka sisi. Sawa? Haya. Akaendelea akasema, waman lam yuhsin takbira bil arabiyya, na yule ambaye hakuitamka uzuri takbira kwa lugha ya Kiarabu, maanake hakuifanya vizuri, kwa maana ya kuitamka vizuri atakbira, ile takbira bil arabiyya, kwa lugha ya Kiarabu, sawa, falyukabbir bilisanihi, basi na aitamke hiyo takbira kwa lugha yake. Umeelewana uzuri? Wewe hauwezi ukasema Allahu Akbar, manake pengine ukitamka ila Allahu Akbar ya Kiarabu mpaka uje kuipata, pengine umerudi katika hizi hizi nne, labda umeikosa ile yenyewe ukaingiza isiyokuwa yenyewe ikaharibu sala. Basi anakwambia kwa udhuru wa mwanzo, tamka kwa lugha yako. Kwenu wewe Mungu mkubwa unasemaje? Kama ndio Kiswahili, Mungu ni mkubwa. Kama Kindengereko, kama Kimakonde, kama Kisambaa, kama Kizigua, kama Kipemba, kama utakavyojua katika lugha yenu itamke. Lakini mbele akaweka hitajio la huyo ambaye anayeambiwa anaweza kutamka takbira kwa lugha yake, akasema wa alaihi, na ni juu yake, manake ni wajibu wake, an yataallama, ajifunze hiyo takbira ya Kiarabu, walau bisafarin, ijapokuwa kwa kusafiri hasa, kwamba pale alipo pale hakuna atakayeweza kumfundisha, labda wa kumfundisha yupo Tanga, apande basi aende Tanga akajifunze takbira. Tumeelewana vyema? Ukimsoma Imam Bukhari, ukimsoma Imam Muslim, wakati wakipokea zile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwasoma historia zao, walikuwa wakati mwingine wanalazimika kusafiri masafa kwa kusikia tu kwamba kuna hadithi ya Mtume anayo mtu mmoja yuko Bangladesh huko, anafunga safari hasa kuifuata. Ama kaisikia hadithi ambayo yeye inamtatiza hadithi, maneno ya Mtume kweli haya? Kwa sababu shaka katika maneno ya Mtume mara nyingi inaanzia kwa nani? Yule anayekwambia. Kama wewe hapo ulipo ukapewa habari kutoka ofisini kwenu, iwe za kufurahisha ama za kuhuzunisha, shida yako inaweza kuwa sio zile habari zenyewe, tatizo huyo aloleta habari. Si unaelewa vizuri? Yaani anakuja na kwambia, bwana, una habari ofisini huko? Ah, sina habari. Bosi amekupandisha cheo. Hivyo kesho ukienda kule unakwenda kupewa gari ya ofisi na unapewa funguo ya nyumba ya ofisi. Kwa hiyo kuanzia leo, kuanzia kesho, ndugu yangu, wewe tena sio yule ambaye tulikuwa tunakaa wote kule chini, wewe ushakuwa bosi wetu tena. Hapa tatizo sio hizi habari za kupandishwa cheo, sio tatizo. Tatizo huyu aliyokuletea habari unamwangalia mara mbili. Kweli wewe ndio wakujua mimi nimepandishwa cheo? Sisi tunaelewana vizuri? Yaani mtu mwenyewe ndio huyo ananiambia maneno haya. Ina maana yawezekana amepandishwa ama hakupandishwa, lakini huyu alioleta ni mtu sahihi kweli, huyu mkweli huyu. Kwa hiyo wao wale kina Bukhari na Muslim walikuwa na vigezo vyao vya kuyapokea maneno ya Mtume Muhammad Kumwangalia yule mwenyewe anayeyasema. Huyu mtu mwenyewe anayesema huyu kweli anaweza kuwa na maneno ya mtume huyu? Ndio hapo zikapatikana daraja za hadithi hii sahihi, hii si hasan, hii si hivi, hii hivi hivi. Asili yake ni hawa wapokezi hawa. Alosema ni nani? Kwa hiyo walikuwa lazima wakati mwingine kusafiri, kwamba akachukua maneno hapa, anaambiwa maneno hayo yapo pia Mwanza, anafunga safari na kwenda Mwanza, akamkuta mwingine kule anayo, akamfuatilia maisha yake yule, akagundua kwamba kwa maisha aliyokuwa naye huyu ni mkweli, atakuwa naye maneno ya Mtume Muhammad, anayachukua yale. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo maana yake ni kwamba na sisi huku panapozungumzia masala ya takbira, man lam yuhsin takbira, asiyeweza kuisoma vizuri takbira kwa lugha ya Kiarabu aitamke kwa lugha ya kwao au kwa lugha yake, lakini wajibu wake kujifunza hata kwa kusafiri. Maana yake ni kwamba yale mazingira aliyokuwepo, anaye mtu anayemwamini kwamba huyu anatamka takbira ya kweli. Kama yupo amfuate akasome, kama hayupo asafiri aende kwa ambako anaamini atampata mtu wa kuweza kumsomesha. Maneno haya hayahusiani na sisi tuliokuwepo mjini. Yaani sisi hatuna udhuru leo wa wewe kusimama kwenye membari hapo kwenye kibla ukawafungisha watu sala, Mungu ni mkubwa. Watakutana na bakora. Sisi tunaelewa na uzuri maendeleo tuliokuwa nayo, simu nazo, mashekhe wamejaa tele, walimu wamejaa tele, unajifunza mpaka mwenyewe pia kwa kusikiliza, ushindwe kuitamka Allahu Akbar kweli kwa mazingira yao au mazingira ya watu wa nyuma, kilikuwa kitu ambacho kinawezekana, lakini leo haiwezekani. Sawa sawa. Kifupi maana yake ni kwamba kama hujui kutamka, jifunze. Ndio maana maneno haya. Akaendelea akasema, wayajibu ala al-akhras, na ni wajibu juu ya bubu. Al-akhras ni bubu, maana yake asiyeweza kutamka ama kusema. Wayajibu ala al-akhras tahriku lisanihi, na ni wajibu juu ya bubu kuutikisa ulimi wake, wa shafataihi, na midomo yake, wala hatihi, na kaakaa lake, bitakbiri, kwa ile takbira, yani ile takbiratul ihram ile, basi atumie njia hiyo ya kutikisa ulimi wake, midomo yake, kuonesha kwamba ndio anatamka takbiratul ihrami. Atafanya hivyo kadra imkanihi, kwa kiasi cha kuweza kwake. Sawa. Manake kama hatoweza kutikisa midomo kiasi cha kuweza kwake kuashiria kwamba hii ndio takbiratul ihrami, ataisema moyoni. Tumefahamiana vyema? Manake isije kuwa tunayo takbira yeye anavotikisa hiyo midomo na ulimi akatushughulisha msikiti mzima. Isifikie hapo. Wewe ulokaa kulia kwake tena huyu anagombana, kumbe bubu anatafuta takbira. Ikiwa katika yupo katika hali hiyo, hapana, sheria inamwambia kwamba asitamke, atamke wapi? Moyoni mwake. Wana lugha zao wenyewe, wana shule zao wale, wanakuwa wanafundishwa na wanaelewa vizuri tu. Kwa atasoma katika shule zao ataelewa na atafuata vile ambavyo inatakikana. Tumeelewana vyema? Wa yusannu rafu yadaihi, na kunasuniwa kunyanyua mikono yake fi takbiri, katika takbira, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili. Ni sunna, sio lazima. Pale ukipiga ile takbira Allahu akbar, ni sunna kunyanyua mikono miwili, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili. Hapa kuna wengine wakanyanyua hivi hapa mbele, wengine wakanyanyua hapa, wengine wakanyanyua hivi, hadhwa mankibaihi. Lakini uzuri, nyanyua mikono yako katika sura ambayo hautomkera jirani yako, ndio uzuri. Tumeelewana? Usije ukaile Allahu akbar, Allah, unampelekea mtu mkono usoni tena, Allahu akbar, kwa sababu miongoni mwa athari zake ni kuondosha Uwezekano wa kuziba mianya baina ya mtu na mtu, kwa sababu ukishanyanyua hivi kwa upana hivi, mama gani ataka karibu na wewe, na mwisho atakuwa anakukimbia. Na iko siku utaona wanapeana ishara, mtu anataka kusimama kule na wewe akistuka, au kwa wewe anakuja kwa safu nyingine huko, mwenzake akiona kukaribia kule anakustua wewe, au ukiona hivyo ndio huyu kumbe. Kuna wakati habari zinaenea kabla mwenye habari zake kufanyaje kufika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari zake zilienea Madina kabla mwenyewe hajafanyaje, hajafika. Mus'ab bin Umair ndo balozi wa kwanza katika Uislamu, anatumwa na Mtume Muhammad apeleke Uislamu. Walivyohama mwanzo wa Uislamu kwenda Habasha mara kwanza, mara pili hawakupewa kazi ya kwenda kufundisha Uislamu, bali walipelekwa kwa ajili ya kupata hifadhi kutokana na makero ya watu wa Maka ambao hawautaki Uislamu. Lakini wa kwanza aliyetumwa nenda kafundisha Uislamu alikuwa ni Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu wa ardah. Walipotoka watu wa Madinatul Munawwara, kipindi hicho inaitwa Yathriba, walikuwa wakija katika soko la biashara. Walipokuja Maka katika soko la biashara, kawaida kama hapa tunavyonaga vile, kuna wakati tunaambiwa kuna maonesho wa Syria pale Diamond Jubilee. Yaani kitu cha kawaida kwa Waarabu hicho, kwamba kila baada ya muda fulani kuna msimu wa biashara nchi fulani au sehemu fulani. Kwa walipokwenda wale katika biashara kule, wakasikia habari za Muhammad, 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 ndio wakapeleka wakapekua pekua zile habari wakampata. Waliposikiliza zile sera za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakubaliana naye kwamba huyu kweli ni mtume wa Mungu, wakasilimu. Kwa katika moja ya misafara au moja ya mara ya misafara yao, waliporudi tena wakamwambia Mtume wanahitaji mwalimu wa kuwafundisha Uislamu. Manake hawa waliokuja mwanzo kibiashara washasoma ule Uislamu, kwa maana wamesilimu, lakini hawana taaluma kuhusiana na Uislamu wenyewe. Wamekwenda kule kwao Yathriba, wamewaambia watu na watu wameipokea ile dini kweli, lakini sasa ndo hatuna cha kuwaambia kuhusiana na kuwafundisha ule Uislamu wenyewe. Ikabidi warudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunahitaji mtu wa kutufanyaje, wa kutufundisha. Mtume Muhammad akamtoa Mus'ab bin Umair, nenda akawafundisha Uislamu. Kwa hiyo Mus'ab bin Umair anapeleka habari za Mtume Muhammad, anazieneza katika mji wa Yathriba kabla ya ujio wa nani? Wa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili sio kwa mtume tu, bali hata wewe pia kuna sehemu habari zako zishafika zamani, wewe mwenyewe hujafika. Unaweza ukaenda kwenye kijiwe unafika tu, watu wanaanza kucheka, we mgeni, na wale huwajui kamwe, pengine wanamjua mtu mmoja tu pale, unastaajabu, mbona wanacheka hao, lakini kumbe wana habari zako zote. Tumefahamiana vyema? Haya, kwa hiyo yusannu raf'a yadayhi, na kunasuniwa kunyanyua mikono miwili fi takbiri, katika takbira, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili. Sawa, hiyo ni nguzo ya tatu au ni faradhi ya tatu katika faradhi 17 za sala ambazo mwenye kitabu hiki cha Irshadul Muslimin anatuongoza nazo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuzitendea haki vile ipasavyo na kwenda nazo katika namna itakiwayo. Faradhi ya nne ni ndefu na ina maneno mengi kidogo, kwa nadhani leo tuishie hapa inshallah. Wiki ijayo tutakuja kuianza faradhi ya nne ambayo ni qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha. Faradhi ina maneno mengi na ni ndefu yenyewe pia. Tukisema tuianze na hapo tuna dakika chache kwenda katika sala, tusije tukawakera ama tusije tukazidisha mzigo ilhali ule wa mwanzo tayari ushakuwa mzito. Tumeelewana hapa? Kuna mtu ukimuuliza takbira zile nne ambazo tumesema hazifai ni zipi na zipi, na tukakimbiana. Tumeelewana? Kwa sababu vichwa vyetu vina mambo mengi na tupo katika jamii ambayo au katika maisha ambayo kila kitu tunakiweka kichwani.
Tukisemaga watu wa sekula wazungu wameusoma sana Uislamu na wakaufanyia kazi kivitendo, huwa ina maana. Tumeelewana? Wewe leo upo ulipo unayo simu, si ndio? Phone book yako ya kwenye simu yawezekana una namba labda 200. Sawa sawa. Lakini katika hizo namba 200 yawezekana wewe namba 50 zote unazo kichwani hapo ulipo. Ndivyo sivyo? Sasa nini maana ya kuzihifadhi kwenye simu? Si unanielewa au hamjanielewa bado? Mtanielewa. Una message ulizochat na watu wewe, zile ambazo kila ukitaka kuzifuta hazifutiki. Sio hazifutiki kwa maana hamna delete. Yaani wewe mwenyewe una mkono unakuwa mzito kuzifuta. Na kuna wakati unatafuta kona unakaa, unazipitia tena zile, unacheka peke yako. Kana kwamba vile ndio unachati muda ule ule. Kuna mtu mmoja jana nilimwambia, alikuwa akimlaumu mwenzie, nimekutumia message mbona hujanijibu? Akasema simu yangu imezima chaji. Katika masala ya kuzungumzia masala ya kutumia na message na kuzima chaji simu, nikamwambia na kuna baadhi ya message unatumiwa, mfano anakutumia message mkeo, sawa? Wewe uko njiani, simu imezima chaji, unarudi nyumbani ushaonana naye, simu umeweka kwenye chaji, ukaenda labda ukakoga, ukarudi ukasali, ndio unawasha simu. Kile ambacho alikutumia kwenye message ulipofika kashakuuliza na ushamjibu, na pengine mshazungumza mshamaliza, lakini ulipofungua simu message inaingia tena, ule utamu wa ile message yenyewe tu nakufanya unaijibu tena pale pale. Kwa chako hizi manake yapo hayo. Ama wakati mwingine message ya hasira tu, namna alivyokukera, ushamsema ushamchamba vya kutosha, lakini ile hasira uliyokuwa nayo unaifungua tena simu unaikuta message ile, unaendelea kuchamba tena kwenye message, ila hali ushamwambia vidonge vyake. Haitokei hiyo. Kwa hiyo una message umezihifadhi kwenye simu yako, una message za miamala wewe kwenye simu yako hazifutiki, unazo mpaka leo. Una picha wewe katika simu yako umezihifadhi, hazina kazi yoyote. Maanake nini? Maanake ni kwamba yani tofauti sisi na wenzetu, wao walipoweka utaratibu wa kuwa na simu, walipoweka utaratibu wa kuwepo na laptop, walipoweka utaratibu wa kuwa na hivi vitu vya kuhifadhia mambo mbalimbali, walitengeneza mifumo ambayo itakayowasaidia kupunguza mambo wapo vichwani mwao, kwamba kichwa hichi kihangaika kutafuta hela kula, hiki tafuta kitu fulani, hiki tafuta hichi, pia kihifadhi namba za watu. Kwenye simu, kwa nini tusiweke phone book? Ikawekwa phone book kwenye simu. Kwa hiyo badala ya kuhifadhi namba 200, yeye namba 200 kaziweka wapi? Kwenye simu. Mswahili wewe ndio mjuaji sana. Inaweza ikasema chaji bwana hii. Mpaka inasema chaji wewe huioni. Wewe simu yako mpaka inasema chaji huioni. Na simu alokutengeneza simu kakuwekea na mfumo kabisa kwamba chaji iko 100%, ikipungua inakwambia sasa hivi bwana 80, sasa hivi 50, sasa hivi 20. Wewe inapopungua inaona huioni. Lakini unatumia unatumia mpaka ibaki 5% bado tu kwenye mitandao na peruzi. Kwamba ikitokea dharura yote nikirudi, hata kama nyumbani mlango umefungwa, nitachukua simu ya mwenzangu, nitapigia mke wangu anifungulie mlango. Ulitokea mkasa mmoja, bwana mmoja aliacha mke bila kupenda. Kwa hayo hayo mambo ya nitaazima simu ya mwenzangu nitampigia mke wangu. Nimekwenda moja katika masafa yao, katika safari zao, mambo yao huko, imefika jambo ikafikia wakati hata kuwasiliana na mkewe, simu yake haina bando, yani haina credit, haina dakika. Akamwomba mwenzie, bwana, naomba simu yako moja nipige mahala. Yule bwana alotoa simu, moja katika kanuni zake alikuwa akiombwa simu, anakuambia vipi, simu si unayo? Haina credit, ngoja nikurushie. Anamrushia, anapiga. Hasa akamstukiza, bwana, naomba simu yako bwana nipige mahala mara moja, simu yangu imekata bando.
Yule akampa simu kwa sababu alikuwa kwenye story, yeye akampa simu akawa anaendelea na story. Alipochukua ile simu anaingiza namba ya mkewe kupiga. Namba imetokea na jina pale, kipenzi changu. Wewe unafanyaje? Unafanyaje? Na ndo rafiki yako mpenzi kweli huyu. Unaweza ukajiuliza, hivi niko macho nimelala? Unafikicha fikicha macho na upya. Unachukua tena simu unakata kwanza, afu unapiga tena. Hii namba nimepatia, nimekosea. Tumeelewana vyema? Katika moja malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikataza watu kurudi makwao usiku bila ya taarifa, si ndio? Ukirudi nyumbani toa taarifa, mimi narudi kesho, si ndio? Au mimi narudi baada ya Isha kama uko safari, si ndivyo? Leo wangapi hapo wanatoa taarifa makwao wakiwa wanarudi kwa wake zao? Unarudi wewe ghafla ukafumania, au sio? Ajabu wenyewe ukifumania ndio wewe unaanza kupata pressure. Wewe umerudi kimya kimya ili ufumanie. Ukishafumania manake sasa ndio ushapata ushahidi wako. Simalizana nalo kistaarabu tu, lakini wewe ndio unaanza kupata pressure. Ah, mke wangu mimi bwana, ukimjulisha mapema atajipanga huko. Ajipange na nini, si wa kwako? Sasa wenzetu wazungu walifanya hivi vitu kujiondoshea makorokoro kichwani. Na ndio maana mzungu akikupangia kwamba nitalala baada ya Isha, anaingia kweli kulala. Nitaamka saa 10, anaamka kweli saa 10. Wewe unaweza ukakaa na mgeni wako sebleni, pengine mnaangalia mpira mpaka saa 5. Baada ya hapo basi bwana, kesho bwana unaenda wapi? Kulala, si ndio? Na pengine uko na mkeo labda na shemeji yako, mmeangalia mwisho, jamani, mecha kapumzike. Unaingia ndani kufanyaje? Kulala, si ndio? Mkeo pengine anaongea kama na wifi yake kwa sebleni au kama na ndugu yake, wataongea pengine lisaa zima, baadaye anaingia ndani kulala, anajua labda wewe unakoroma na kuta kwa kitandani unaperuzi mitandao. Ndio mmoja katika wanawachuoni walipoelezea masala ya jamii zetu kuharibiwa na Mayahudi, walielezea katika moja ya mambo ambayo Mayahudi wamefanikiwa kwetu ni kutushughulisha na kitu kinachoitwa starehe. Sawa? Sheikh wangu mie, Sheikh Walid Al-Hadi Omar Kawama, Mungu amhifadhi na amrahamu na aendelee kumtawilishia umri wake, tuendelee kupata faida naye. Katika moja darasa zake alisema hichi kitu kwamba yeye aliambiwa na baba yake, mzee wake alimwambia, ambaye ndo mzee wetu wote pia. Alimwambiaje? Alimwambia, wakati wetu kulikuwa na raha, wakati wenu nyinyi mna starehe. Akatofautisha raha na starehe. Sawa sawa. Wewe leo ukirudi nyumbani kwako, sebleni kuna TV ya inchi 65 na hauoni raha bila kufunga sabufa. Pale kwenye vingamuzi pale una vingamuzi kuliko hata laini za simu zako ulizokuwa nazo. Una DSTV, una Star Times, una Azam, una kitu gani, korokoro gani, sijui kanali, sijui kitu gani, vote viko pale. Azam utalipia pengine 20,000 na ukija DSTV wewe ndio mpenzi tena wa mipira, ligi ya Uingereza, UEFA Champions, bila 70,000, sijui 80, 90, wewe haujapata kuona mpira, utalipia. Manake ukija kuchukua zile gharama za vile vifurushi vya mpira sijui na michezo yako, yani wewe kwa mwezi 150,000, 200,000 na katika kwenye vingamuzi, si ndio? 200,000 ambayo kama ingelikuwa hauna ile TV na vingamuzi pale ingefanya mambo mengine. Uongo uongo. Lakini leo unalipia kwenye vingamuzi. Haya, njoo kwenye simu, una laini 4. Kuna laini unajiunga bando tu internet peke yake. Kuna laini hiyo kwa ajili ya kupiga tu. Kuna laini hiyo inabaki kwenye gari, ukirudi nyumbani wewe kisimu chake kipo kwenye gari, akitoki hicho. Yaani kama vile uko simu zako pia kuna za kazini na za nyumbani. Kuna simu inafanya kazi asubuhi pakikucha na jua likizama mwisho. Ukirudi nyumbani simu zako umeweka juu ya meza, huna wasiwasi kwa sababu unacho kisimu chako kipo kwenye gari kule. Sasa Hamadi, siku wazime gari, umwazime mkeo gari, umejisahau kukitoa. Ndipo anapokutana nacho, shughuli inakuwa pevu tena.
Si unaelewa? Yaani kakuwekea mambo ambayo mwisho wa siku badala ya kupunguza mzigo kwenye kichwa chako ndio umeongeza mzigo kwenye kichwa chako. Uwaze la kula, uwaze pesa ya watoto shule, uwaze pesa ya kodi nyumbani kwako unapokaa, uwaze pesa ya makorokoro ambayo umeweka mwenyewe ndani. Mwisho wa siku kwa mwezi unatumia zaidi ya milioni 2, milioni 3, unaishi katika majumba ya kupanga kila kukicha, haujajenga, haujanunua kiwanja, huna habari, unasema hali ngumu za maisha, lakini kumbe kinachokufanya hali ngumu ya maisha ni nini? Matumizi yako ambayo Myahudi amekutengenezea vitu vinavyokufanya vikumalizie pesa zako, na wewe huna habari. Leo unaona ni fashion katika nyumba yako, nyumba ina vyumba vinne, kila chumba kina TV yake. Au sio fashion yako? Sebuleni kuna TV, chumbani kwako kuna TV, chumba cha watoto pia kuna TV, chumba cha mgeni pia kuna TV. Yaani kuna wakati mnaamua kila mmoja akaangalia TV ya chumbani kwake, hamtaki kukaa pamoja. Haya, kipi mnachoangalia katika kila mmoja na TV yake? Tupo. Mara kwanza sisi miaka ya 90 na tuko wadogo huko mkoani huko, mzee kapambana pambana akapata uwezo akanunua TV. Kipindi kile TV za Hitachi. Sawa? Kutoka Dar mpaka Moro, mpaka naingia Morogoro yeye usiku. Na ugonjwa huu watu wengi pia tunao. Hata wewe pia unaweza ukajiwekeza hela yako akiba kidogo kidogo uje ukanunue TV na dishi. Alafu hey, inatokea ile siku unaona kuna vile vitu unanunua unaweka ndani, unamleta fundi afunge, havifanyi kazi siku ile. Unaambiwa leo Jumapili mfumo haukubali mpaka Jumatatu watu waingie kazini. Na wewe unataka kuangalia mechi. Kwa hiyo umenunua bure maana yake. Kwa hiyo mzee kaja na TV na antena za kipindi kile, antena wanaita Chadema zile, vidole viwili. Amefunga TV, lakini kabla ya kuwasha TV tukakusanyana, jamani mzee ndo kasheta TV hapa. Kwanza tukaswali rakaa mbili kumshukuru Mungu. Tumekwenda kuswali rakaa mbili kumshukuru Mungu, leo ndani imeitwa Hitachi. Hitachi yenyewe inchi 14 tu. Tukaswali rakaa mbili. Tukarudi pale sebuleni, tumekaa kila mmoja akatafuta pozi lake. Tunasubiri TV ifanyaje, iwashwe. Bwana mkubwa kaunganisha kwenye umeme kuwasha pale, si chenga hizo. Kila anavosachi kutoka saa 3 mpaka saa 7 hamna chaneli inayoonekana. Jamani tukalaleni. Hakuna usingizi uliopatikana mpaka alfajiri. Siku pia anakuja fundi anasema huku ili upate chaneli lazima ufunge antena mwiba samaki juu. Hii ya ndani haiwezi kuona. Kwa hiyo ikawa ni shughuli imetushughulisha ile. Basi sio kule tu, hata nyumbani kwako leo una mambo wewe yanakushughulisha shughuli nzito. Mimi mwenyewe nimetoka kusali magharibi hapa. Nachukua simu niingie darasani nianze na kutana na message, mbona hujatulipia kigamuzi? Wakati nitoka hapa narudi hapo nyumbani, mbona hujatulipia kingamuzi? Alafu chini unatumiwa na bango lenyewe la kuna tamthilia mpya inaanza siku leo. Unataka tukose sisi? Message imetumwa muda wa mimi niko ndani ya swala. Unajiuliza huyu mtoto wa message kaswali? Basi sio mimi, pengine wewe pia ushatumiwa, pengine ushapigiwa hapo ulipo mpaka unazikata simu, lakini maisha. Kwa hiyo tumerubuniwa, tumeondoshwa kule kurudishwa katika mfumo ambao badala ya kupunguza vitu kichwani ndio tumejaza makorokoro. Sasa ukisema tusomeni kila siku nguzo mbili tatu ili tumalize haraka, mwisho wa siku utafika nguzo ya 17 na hakuna ambacho tumeambulia. Tunaanza tena na upya na kwa darasa imepita puo bila ya faida yoyote. Kwa hiyo leo tutosheka na hii nguzo moja, na tukumbuke kwamba zile takbira zetu, Allahu Akbar ndio takbira sahihi. Usiseme Allahu Akbar, usiseme Allahu Akbar, usiseme Allahu Akbar, usiseme Allahu Akbar. Zote hizo hazifai, swala yako itakuwa haijasihi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoridhia, atujalie kuwa na elimu iliyokuwa sahihi, na atujalie kuwa na ibada ambazo ndizo anazozielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Zoea ileta takbira ihram kwa usahihi wake anashindwa, hukumu ikoje?
Huyu bwana anasema Katika masala ya takbiratul ihram, yawezekana mtu mwingine akaikosa usahihi wake kutokana na kilema cha lugha yake. Sawa? Usahihi wake unakuwaje? Ndio yale ambayo tumeyasema, vichwa vyetu vina mafaili mengi. Kwa uwezekana mwenzetu akatuko naye hapa tukatupona mwili, akili shama na simu iliita hapa, pengine naye kaulizwa kifurushi leo. Tumesema katika kitabu alisema yule bwana yule ambaye hakuweza kuifanya uzuri takbira yake, basi hata bilisanihi, ailete kwa lugha yake, lakini wa alaihi, na ni wajibu wake kujifunza, bitaalumi, ajifunze walau bisafarin, hata kama kwa kusafiri. Kwa hiyo hata kama una kilema cha kwenu, jitahidi uweze kujifunza kwa kusafiri, kwa kusoma mpaka utaipata. Uzuri wa Kiarabu ni lugha ya kipekee sana, ama sivyo? Nitakupa mfano mdogo tu wewe. Kuna wale mtasamehe kama wenyewe wapo, wale wanaitwa ni kabila gani wale kwenye magazeti wakitoka sana Njomba Nchumali, sijui Njomba Nchumali ni Wamakonde wanakuwa. Kuna baadhi ya Wamakonde wanakosa ile fasaha ya su, si ndio? Sawa, hawana sawa nini, hawana Asumani, Asumani yanasema Achumani, si ndio? Manake su au s hawana, si ndio? Wapo watu, si ndio? Lakini huyu huyu ambaye wewe ukimkuta ile Asumani hawezi kuisema, anasema Achumani, mlete katika kusoma suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hauwezi kumsikia akisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ushamsikia Makonde anasema hivyo? Ushamsikia anasema hivyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Lakini wanasoma Qur'ani, wasoma, wanaipatia nasta'ina, waipatia, wanaipata. Ndio maajabu ya lugha ya Kiarabu hiyo. Yaani popote utakapokuwa na kilema cha kwenu wewe, almuhimu mpate mwalimu anayeweza kukutrain. Sawa? Shida wakati mwingine tunakuwa tunajisomea bila ya walimu. Kwa hiyo jitahidi umpate mwalimu aliyekuwa anaweza kukutekeleza ile fasaha yako. Hakuna alikuwa fasaha hata mmoja huko kabla. Fasaha yetu ilikuwa ni nga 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 nga, ndo fasaha yetu. Lakini lugha hizi tumekuja kuzipata kutokana na walimu wetu. Sawa? We kuwa utakavyokuwa, Mluguru, Makonde, Mdigo, Msambaa, si ndio? Lakini zaa mtoto kabla hajaanza kusikia lugha na kuzimaki katika akili zake, muhamishe hapa, mpeleke China, mwache kule na Wachina ambao hawaongei zaidi ya Kichina, alafu njoo huku. Baada ya miaka 7 akamchukue. Anaongea Kiswahili wewe? Anaongea Kichina. Kwa nini anaongea Kichina? Kwa sababu walimu wake wanaongea nini? Yaani ndio walomlea wale wanaongea Kichina. Basi hata sisi tunao watoto nyumbani, homework zao kama hawajafanya wenyewe mashuleni, nyumbani wakituta madaftari, nimechoka bwana wewe. Ah, sio umechoka, yani ile yes no yake wewe uambuli chochote mle. Wewe ulivyosoma wewe kule kwa kina Kayumba, leo umempeleka international school na huna unachokijua. Kwa hiyo akija na daftari lake la homework, baba, hebu hapa ni sawa sawa hii, au baba hivi, baba kusoma Kiingereza ndo vipi? Kama hujatoka na ukali wa lugha unaweza kumteta kofi. Manake hutaki yeye ajue kama wewe hujui. Ndio cha kwanza, shida kwanza inaanzia hapo. Hutaki kwamba mwanao ajue kwamba wewe haujui maana ya kusoma, ili neno kusoma Kiingereza ndio vipi, anatamkaje, hutaki wewe ajue. Wewe si unamlipia ada? Yaani shezi mimi ndo namlipia ada, wewe afu ajue mimi sijui kusema Kizungu. Kwa hiyo utamtimua. Na mwisho wa siku ndio pale utakapokuwa na utaratibu wa kuchelewa kurudi nyumbani vijiwe sana ili yeye awe amelala. Na asubuhi kama ikitokezea akaanza kuamka yeye kabla yako wewe, wewe unakoroma kitandani. Ha, unamsikia? Hutaki ile zogo. Kwa hiyo fasaha ya lugha Ipo katika uwalimu. Mwalimu ndo anamtengeneza mtoto kuipata fasaha, au ndo anamtengeneza mwanafunzi kuipata fasaha ama kuikosa fasaha. Mwalimu akiipata anaweza kumtengeneza, mwalimu akiikosa. Kwa hiyo kama yule ambaye ameathirika na lugha ya kwao hawezi, basi atafute mwalimu. Mara nyingi lugha zinatuathiri katika sauti, ndio inachelewa kubadilika, lakini sio kwa matamshi. Matamshi walimu wengi wanaweza kutengeneza. Sauti ndio inaweza kupata mtihani. Kwa kuta mtu anasoma Qur'ani kizigua, yani manake fasaha, lakini sauti kama yuko uziguani huko. Anasoma Qur'ani kama yuko milima huko ya wapi sijui huko Usukumani huko. Anasoma kama sijui yuko kwenye Kipemba huko, kama yuko sijui Uluguru. Kila mmoja kama yupo kwao anavyosoma sauti, lakini maneno fasaha ni ile ile moja tu. Tumeelewana? Mgunya mmoja alienda sema akakuta Qur'ani inapondwa pondwa. Qur'ani na pondwa pondwa, inasomwa ndivyo sivyo. Akasema naye kuna naye umetaka pia, umefuata nini kote huko? Haukuridhika Maka, haukuridhika Madina, haukuridhika Arabuni, haukuridhika huko mpaka huku na ndani, acha upondwe. Kwa sababu kuta watu wanasoma Qur'ani kwa lugha za kwao. Allahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah.